Karibu tena mtazamaji, sasa tuangazie taarifa yenye kufungamana na masuala ya usalama, masuala ya ufisadi, ambapo tume ya maadili na kupambana na ufisadi inachunguza mali yenye thamani ya shilingi ama zaidi ya shilingi bilioni 130 iliyopatikana kupitia ufisadi. Tume hiyo inasema uchunguzi kuhusu suala hilo unakaribia kukamilika na itahakikisha kuwa ushahidi utakaowasilishwa mahakamani hauna dosari. Tume hiyo inasema hayo wakati wa warsha ya mazungumzo ya wadau na kujenga uwezo kuhusu uchunguzi wa uhalifu wa kifedha na kurejeshwa kwa mali iliyoibwa iliyoandaliwa katika chuo cha mafunzo kuhusu uongozi jijini Nairobi.
Leo tume ya maadili na kupambana na ufisadi na washirika wa maendeleo walikutana jijini Nairobi kuhusu jinsi ya kuimarisha uchunguzi kuhusu uhalifu wa kifedha na kurejesha mali iliyoibwa. Mkutano huo ulibaini kuwa uchunguzi dhaifu unaifanya vigumu kukabiliana na ufisadi kwa ufanisi nchini. Kadhalika, wadau walidokeza kuwa iwapo ufisadi utachunguzwa vizuri, huenda wahusika watakwepa kuwajibikia vitendo vyao na kuendelea na shughuli zao zinazokuza desturi ya kutojali.
Courts release people or suspects when there is no sufficient evidence. And in my experience, the weakness, especially in the cases where you find some suspects have been released, is in gathering and preserving. And here I want to emphasize preserving evidence. The investigators may obtain and gather that evidence, but preserving it in a manner that will be acceptable to court according to the law becomes a challenge.
Washirika walipongeza mkutano huo wakisema ushirikiano kama huo kuhusu uchunguzi na uhalifu wa kifedha utaimarisha mashirika husika kuwa na ujuzi wa kukabiliana na ufisadi.
More has to be done, and the idea of this kind of dialogues is to enhance cooperation, coordination, and make sure that the resources that are there are utilized in an effective way to really mitigate this fundamental problem that Kenya as well as other countries have.
John Lolkoloi, mkurugenzi wa maadili na uongozi katika tume hiyo, alizungumza katika mkutano huo, alidokeza kuwa tume hiyo inajitahidi kurejesha mali yenye thamani ya shilingi bilioni 130 iliyopatikana kupitia ufisadi kote nchini.
We have court cases in several courts and we are pursuing about an estimated Kenya shillings 130 billion. So those cases are in several stages in the courts, and we expect to get favorable response because those cases were well investigated.
We have a number of assets, movable and immovable. We have motor vehicles, and we have immovable ones like land. We have buildings, and those ones are being managed. The ones that have been concluded are under preservation orders.
Lolkoloi alisema katika muda wa miaka 4 iliyopita tume hiyo imerejesha zaidi ya shilingi bilioni 26. Alihimiza mashirika ya kudumisha sheria kushirikiana kupitia mafunzo ya pamoja na kubadilishana mawazo ili kufanikisha uchunguzi. Mkutano huo uliandaliwa jijini Nairobi na tume ya EACC kwa ushirikiano na afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya na uhalifu.